Yes, kama kawa kama dawa na imani uko poa mwanafamilia yetu. Kama kawaida yetu na jukumu letu sisi Burudani Plus ni kukuletea wewe mwanafamilia yetu habari zote zinazoendelea katika ulimwengu wa michezo ndani na nje ya nchi. Hivyo basi, kama wewe ni mgeni na ndo umejiunga leo na familia hii, basi usisite kubonyeza hayo maneno chini yenye rangi nyekundu ambayo yameandikwa subscribe ili uwe wa kwanza kuzipata habari zote zinazoendelea katika ulimwengu wa michezo wa ndani na nje ya nchi. Leo bwana, nakuletea za ndani kabisa kumhusu mshambuliaji hatari kabisa anayeua huku akitabasamu aliyekuwa akiichezea timu ya matajiri hapa nchini, yani Azam FC, ambaye kwa sasa anacheza timu kubwa barani Afrika, timu ya makombe, yani Young African Sports Club. Huyu anajulikana kama Prince Dube, na imani wote wanaofuatilia mpira wa hapa ligi kuu ya Tanzania wote wanamfahamu Prince Dube. Bwana, inasemekana anajutia sana uamuzi wake wa kuchelewa kuondoka Azam FC kwenda Young African SC, kwani akidai alitumia na kupoteza nguvu nyingi sana akiwa Azam bila kupata mafanikio yoyote yale kisoka zaidi ya kupata hela ya mshahara tu ambayo makombe na medali aliishia kuviona kwa wapinzani tu. Pia bwana Prince Dube alienda mbali na kusema hakusita kusema kama ilimuuma sana, kwani kwenye maisha ya soka heshima ya mchezaji sio pesa peke yake, ni pesa, medali na makombe. Hivyo ilimfanya asilale kwa kuwaza ataipata vipi heshima hiyo ya kuvaa medali na kupata makombe. Sasa hivi bwana Prince Dube amefunguka na kutoa maoni kwamba anafurahia sana kujiunga na timu ya mabingwa ya Young African Sports Club kwa sababu